صغيرا خاليا، ملأته حبا لك، حبا نقيا صافيا. حين ولدت.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فإن تقوى الله طريق النجاة في الدنيا والآخرة. يقول الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. Shukrani ni zake Allah subhanahu wa ta'ala. Aliyeongozwa na Mwenyezi Mungu hakuna anayeweza kumpoteza, na aliyepotezwa na Mwenyezi Mungu naye hana wa kumuongoza isipokuwa ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Rehma na amani zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na nawahusieni na kujihusia nafsi yangu tumche Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, bal tulazimishe nafsi zetu na kusubiri juu ya kumtii Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, na kusubiri kuacha madhambi na maasiya, na kusubiri juu ya maasiya au kusubiri juu ya masaib na mashakil, kwani Mwenyezi Mungu ndiye aliyetuambia kwenye Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu sabiru, enyi mlioamini subirini, wasabiru, na mujisubirishi. Kazi ngumu, subirini mujisubirishi, warabitu, kisha mudumu katika huko kusubiri, wattaqullaha, na mumche Mwenyezi Mungu, la'allakum tuflihun, ili mupate kufaulu. Safari ya kwenda akhira, ndugu zangu, ndiyo barabara yake ni nzito, barabara yenye mashimo na mabonde na lakini hatman mwisho utaikata tu, mwisho utaikata tu. 50 sana itabaki tu watu wa kuzungumza, fulani naye alikuja duniani akaondoka. Nasorobacho kana lahu juhud, binadamu aliishi na sisi katika huu ulimwengu, tusikiliza CD zake, mihadhara yake, na leo hivi tumzungumza, ashakwenda mbele ya haki, lakini kwa kadri ya juhudi yake ndivyo atakavyolipwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ndio barabara ya watu wote. Yani kadri tutakavyosubiri, ndugu zangu, kumtii Mwenyezi Mungu na kulazimisha nafsi zetu katika taa na kuwa mbali na maasi, yani namna itakavyokuwa hali ni ngumu, lakini mwisho tutakufa tu, hatman tutaondoka katika hii dunia, na yale tuliyoyaacha ya athari ndio itakayotusaidia sisi. Ima ni athari nzuri tupokelewe vizuri na tuweze kusahau mashakili yote kwa dunia, au athari ziwe ni mbaya tulipwe yale yale tuliyoyatenda, kwani Mwenyezi Mungu laysa bidhallamin lilabid, hadhulumu waja wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, enyi mlioamini mcheni Mwenyezi Mungu na mzungumze yaliyo mazuri. Allah Subhanahu wa Ta'ala atawatengezea mambo yenu na kuwasamehe madhambi yenu. Waman yuti' Allah wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima, na yoyote atakayemtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, basi hakika huyo mtu amefaulu. Ayuha al-ahbab, anwani ya khutba yetu ya leo ni Uislamu na amani. Hivi leo ndugu zangu Waislamu, kila mmoja wetu ana wasiwasi, ana wasiwasi juu ya hali ya nchi kutokana na kwamba tusubiri uchaguzi mkuu unaokuja siku zinazofuata za karibu. Kila mmoja wetu qaliq. Ikiwa leo kwa ujumla wa wanadamu wote Kenya wanazungumzia lugha moja, jamani, amani, amani, amani. Sisi Waislamu ni aula zaidi tuizungumzie amani, amani, kwa sababu dini yetu kwanza ni dini inaolingania amani. Dini yetu ni dini inaolingania amani. Popote panapohitajika amani au panapohitajika kuzungumzwe amani au kufanyike amani, Waislamu wao ni aula zaidi juu ya jambo kama hili, wala hawatofautiani wawili juu ya umuhimu wa amani katika mujtama. Kwa sababu tukizungumzia amani kwa upana yaingia sehemu nyingi: amani ya nafsi, amani ya fikra, amani ya nchi. Kwa hivyo sisi hatutazungumzia katika jawani zote za amani, lakini tutazungumzia amani katika jamii. Watu waishi na usalama, watu waweze kuwa wako majumbani mwao na hawana lile ambalo litaweza kuwapa wasiwasi, wanakula riziki waliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa utulivu. Yartah qalbuhu, akijua mkewe na watoto wake katika hali ya amani, anaweza kutoka kwenda anapotaka kwenda, kununua anachotaka kukinunua, anaweza kurudi, hana wasiwasi kwamba labda anaweza akavamiwa. Haki za wenyewe kila mmoja atachungiwa haki yake. Nafikiri hii ndio masala ya amani, na ikiwa ni hivyo basi hakika dini yetu moja ya malengo yake makubwa imekuja kulingania watu na kuwaita watu katika amani. Tukimzungumza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na namna uliofaidika ulimwengu kwa kutumilizwa kwake, basi ulimwengu miongoni mwa yale ambao wamefaidika kwa kutumilizwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuja mtume kueneza amani katika mujtama, alikuja kueneza amani katika ulimwengu na kueneza uadilifu katika ulimwengu. Na sisi tunafahamu tukisoma tarikh ya watu kabla ya kutumilizwa mtume sallallahu alaihi wasallam, hususan Waarabu, namna walivyokuwa wakipigana, namna walivyokuwa wakikatana, namna dhulma zilivyokuwa zimeenea wakati wao. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja kuondosha mapambano yote yaliyokuwemo ya kikabila na akaleta amani katika mujtama. Ndugu zangu Waislamu, Uislamu unakuja kulingania amani na kuwashika wale wanaovuruga amani. Tukianza mwanzo kuonyesha kwamba lengo kubwa ni la amani, someni Qur'ani suratul Baqara, mwanzo wa kuumbwa kiumbe katika hii dunia. Lakini hapa kidogo nataka watu watulie vizuri na wazingatie. Jamani, hii Qur'ani wallahi alazim yahtaj litafkir. Yaqilun, taqilun, hizi kalimati ukiziangalia kwenye Qur'ani zimekuja kwa wingi sana. Yaqilun zimekuja mara 24, 24. Taqilun mara 19, ulul albab 16 mara, wenye akili. Yani sisi twashiriwa kwamba Qur'ani yenyewe ikisomwa, kaeni muizingatie, mufanye istinbat, mutoe ndani ya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, Mungu awelekeza nini. Wa idh qala rabbuka lil malaika, kumbukeni Mwenyezi Mungu alipoambia malaika, aliwaambia nini? Inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi nataka kuweka khalifa katika hii ardhi, nataka kuweka kiongozi ambaye atakuwa ni mas'ul, na makusudio hapa ni mwanadamu, mas'uli wa hii ardhi, mas'uli wa kusimamishia wanadamu sheria za Allah, mas'uli atakayechunga haki za wanadamu na kuangalia masalihi ya wanadamu. Inni ja'ilun fil ardi khalifa. Sikilizeni malaika walimwambia nini? Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdik wa nuqaddisu lak. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Malaika walimwambia iko haja gani? Iko dharura? Wataka kuweka katika hii ardhi watakao kwenda kuleta ufisadi na kumwaga damu, na sisi tukusabih Mola wetu. Mwenyezi Mungu akawaambia, mimi najua msio yajua nyinyi. Khauf ya malaika katika kuumbwa mwanadamu inashiria, baadhi ya ulama wanasema kwamba kulikuwemo viumbe waliokuja na wakaleta ufisadi. Sasa ya Rabb, wataka kuleta watu watakaoleta ufisadi katika hii ardhi, na filhali sisi tutakusabih. Mwenyezi Mungu akamwambia, la, nyinyi, mimi najua yale ambayo nyinyi hamyajui. Allah subhanahu wa ta'ala amepanga, ni miongoni mwa sunna zake na uamuzi wake kuleta wanadamu katika hii ardhi. Lakini aya ukiangalia, ndugu zangu Waislamu, inashiria kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lengo la kumleta khalifa ni aje aeneze katika huu ulimwengu uadilifu na amani. Na malaika.
Walipomwambia ya Rabbi, watakuweka wenye kuleta ufisadi, akamwambia la, nyinyi hamujui yale ninayoyajua mimi. Kisha yule kiongozi aliyemchagua Allah subhanahu wa ta'ala, mwanadamu alipoumbwa, kitu cha kwanza alichompa Mwenyezi Mungu ni elimu. Wa'allama Adama al-asma. Kwa hiyo mtu ambaye ni mwenye ilmu, ni mwenye ufahamu wa kumjua Mwenyezi Mungu na kuijua dini na kujua lililo la sawa na kujua lile lenye uadilifu na mazuri na akajua na maovu, huyu mtu atakiwa katika hii dunia awe ni mtu wa kuwapa watu amani na kuwapa watu utulivu katika maisha yao. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwakumbusha Makuraish katika Qur'ani juu ya neema aliyowapa. Makuraish walikuwa na safari ya kaskazi na kusi, wakienda Yaman na wakienda Sham. Yani mtu atoka Makka yuenda zake Sham, hasumbuliwi, hakuna anayemvamia, hakuna anayempokonya mali yake, hakuna anayemvamia biashara yake, wala hakuna anayekwenda kuvamia nyumba yake. Waenda kwa salama, warudi kwa salimini. Kila mmoja apata biashara yake, wanaishi amani. Mwenyezi Mungu awakumbusha kwenye Qur'an, awakumbusha juu ya mambo muhimu ambayo wanadamu watakiwa wayazingatie na wakubali, wa an ya'tarifu, wakubali wanadamu kwamba hizi mbili ni neema kubwa Mwenyezi Mungu amezishiria kwenye Qur'an aliposema liilafi Quraish ilafihim rihlat ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Na wamwabudu Mwenyezi Mungu wa nyumba hii, Mwenyezi Mungu ambaye amewalisha wao kutokana na njaa, Mwenyezi Mungu ambaye amewapa amani kutokana na hofu. Wanazuoni watuambia mambo mawili haya, ndugu zangu Waislamu, ndiyo yanaowabakisha wanadamu katika hali ya utulivu kwenye maisha yao. Kukikosekaniwa moja katika haya mambo mawili, yataribu alhal, hali inachanganyika na mambo yanaharibika. Shibe na amani. Angalieni nchi yenye amani, hakuna anayemdhulumu mwenzake, lakini watu wana njaa. Nchi hiyo inahofiwa kupatikaniwa uharibifu, ile njaa ikasababisha kuvuruga amani. Na nchi yoyote ambayo nayo Mwenyezi Mungu ameipa shibe, shibe, yani alhamdulillah kila kitu wanacho, lakini labda kuna sukuma ya watu, kila mmoja labda ataka ukubwa, ataka uongozi, au kwa sababu yoyote nyingine kukosekaniwa amani, shibe ile haina faida. Nchi hiyo watu hawawezi kuishi vizuri wala hawawezi kuishi na utulivu. Nani atakayeshiba wakati mabomu yapigwa? Bomu lalepuka huku, risasi zapigwa upande huu, ati sinia biriani. Haya, naambia utakulaje ushibe? Alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Mwanadamu atakaishi katika siku yake asiwe ni mwenye kumiliki dunia yote, lakini kuta yaumi, atakula kwa njia ya amani. Amekwenda kuitafuta vizuri akaileta na wanao wale washibe, na atalala qarirul ain, hana wasiwasi kuwa atadhamiwa apokonywe kile alicho nacho, hana wasiwasi kuwa ataingiliwa wauliwe watu wake. Na hii ndiyo amani na hii ndiyo neema. Na Waarabu wasema an-ni'matu la yu'rafu illa ba'da zawaliha. Neema mara nyingi wanadamu hawatambui neema mpaka iondoke, mpaka iondoke. Angalia Mtume asema katika hadithi nyingine, ni'matani maghbunun fihi kathirun minan nas, watu wengi wameshindwa kujua thamani yake neema mbili. Akasema neema ya siha na faragh, afia na kuwa na faragh. Leo yuambiwa yoyote ambaye hajatambua kuwa ile afia na siha alionao ni neema, nenda akatembelee wagonjwa, angalia hali za wagonjwa walivyo, ndipo pale utakumbuka kwamba wewe uko katika neema, kwa sababu siha hainunuliwi madukani. Lakini utakapokwenda kuona mtu anapopata tabu ya ugonjwa ambao umemfanya hawezi kula vizuri, hawezi kunywa vizuri, hawezi kufanya lolote lingine, amelala tu, hajakufa, na duniani pia hayuko kama wenzake, pale utakapomwangalia ule mwanadamu itakupa ibra kwamba mimi niko katika neema. Okay, sasa ushajua uko kwenye neema, la kufanya lipi? Usile marungi ukaiharibu neema, usivute sigara ukaiharibu hiyo neema uliyopewa na Allah. Lengo hapa ndugu zangu si kwenda tu kukumbuka Eti umemuona mgonjwa ukakumbuka kwamba alhamdulillah mimi niko kwenye neema. Ukitoka hapo kibandani, marungi, sigara, nini nini na mengineo na uchafu, uenda kushukuru neema ya Allah subhanahu wa ta'ala ni ichunge ile neema Mwenyezi Mungu aliyokupa, ichunge, uhifadhi. Ukiichunga kuihifadhi, hiyo ndio maana ya kushukuru neema aliyokupa Allah subhanahu wa ta'ala. Na aliyeshiba akitaka kujua dhiki za njaa, tazame wale ambao ni mafukara. Mwenyezi Mungu ametufaradhia katika kila mwaka tufunge mwezi wa Ramadhani ili tupate kujua neema ya kushiba. Baada ya kusikia njaa mpaka jioni, kaona watu taabanin, wengine wasinzia ovyo, wengine shekhe wasahau mambo, wengine wana mahasira, wengine wakati wamefunga sababu wameambiwa wasile kutoka asubuhi mpaka maghrib. Kwa mwenye akili yake atajua kwamba hii ni neema tulionao sisi ya kushiba. Kumbe kuna ndugu zetu shekhe, umri ndio maisha yao, wakila asubuhi hawapati chakula. Hatuwezi kujua thamani ya kushiba mpaka tufunge mwezi mtukufu Ramadhan, ndio tujue kwamba tuko kwenye neema na tujue kwamba ndugu zetu hakika fukara na masakini wako katika hali ya njaa. Na hatuwezi kujua neema ya amani mpaka tutumie akili zetu kuzingatia yale yaliyofikia ndugu zetu. Tazameni Rwanda, tazameni Kongo, tazameni Somalia, tazameni nchi zote zilioingia vita. Wasikilize watu waliokuwa refugees katika ulimwengu huu, walioacha makwao, walioacha mali yao, walioacha majumba yao, waliowatupa familia zao, wengine wakawa mashariki, wengine magharibi, watu hawatambuani. Hapo ndipo utakapojua neema ya amani. Kwa ambaye hazingatii hayo, hajali amani ni kitu gani, ndugu zangu Waislamu. Ndio utaona binadamu mmoja kwa sababu ya kushinda kwake hajali hata kama watakufa watu wote Kenya, kisha kufa watu wote wale, achukue fimbo abandike maskeleton aongoze waliokufa. Na hiyo ndio sifa ya baadhi ya viongozi ambao wanaishi katika hii dunia, kuangalia ubinafsi mpaka mwisho wasahau wao kwamba ikiwa hakutakuwa na amani, hata huko kuongoza pia hataongoza. Atamuongoza nani? Ataongoza skeleton? Ataongoza maiti? Ayuha alahbab, hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam za sheria umuhimu wa amani katika mujtama, lakini vile vile hadithi zatakiwa tuzipe haki yake na tuzipe maana yake alwasi. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, la tadkhulu aljanna hatta tu'minu, hamuingii peponi mpaka muwe na imani, wala tu'minu hatta tahabu, na hamwezi kuwa na imani mpaka mupendane. Wala adullukum ala shay, nisiwafahamishe jambo mkilifanya, tahababtum, mutapendana. Afshu salam, ienezeni amani baina yenu. Sasa afshu salam hii ni salamu ndiyo maamkuzi, lakini tukiipa bimaanahu alwasi, maana yake ni amani, maamkuzi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, mutajenga mapenzi baina yenu, na vile vile kila mmoja kuheshimu haki ya mwenzake. Ndio maana yake, enezeni amani, afshu salama bainakum. Ama itakuwa na faida gani? Assalamu alaikum kisu, assalamu alaikum shakunyakura, assalamu alaikum shakuibia. Amani gani hii? Hivi kweli mtume wetu Muhammad ataka sisi tupendane kwa kuwa mkwana peke yake? Yaani nikikuona assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, kisha na kuchimba na kuibia na kudhulumu na kudanganya. Lakini tukiipa hadith maana yake kamili, afshu salam ni kwamba ienezeni amani baina yenu, kila mmoja awe na hamu ya kutaka kutekeleza wajibu wake na kuchunga haki za ndugu zake, na ndipo amani itaenea katika mujtama. Haya ni mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini ndugu zangu Waislamu, kuletwa amani katika mujtama au katika nchi ni majukumu ya nani? Kina nani walio katika ngazi za juu kwenye majukumu haya? Ni kweli ya kwamba kila mwanadamu ni masul yeye siku ya kiyama kuhusu amani katika mujtama, ikiwa atakuwa yeye ni mmoja, ima achangie ili amani ipatikaniwe au achangie kuharibu amani, yeye ni masul. Lakini hatukatai ya kwamba viongozi ndio waliobeba majukumu makubwa kabisa ya kuleta amani. Kiongozi au viongozi kwa ujumla wao na viongozi wakipuuza masala ya amani na wakaachilia mbali sababu za kuleta amani, wakaangalia masalihi yao ya kiubinafsi, wao watavurugika na watavuruga nchi. Kwa hivyo Hapa wanaotazamwa na kuangaliwa zaidi ni viongozi, na ndio utaona katika maneno ya Ibn Taymiyyah alayhi rahmatullah, ikiwa ni amani hii tunayoizungumzia ya jamii au ya nchi, ana maneno mazuri asema, Mwenyezi Mungu huinusuru dola yenye uadilifu hata kama ya kikafiri, na Mwenyezi Mungu hainusuru dola yenye dhulma hata kama ni ya Kiislamu. Haya maneno yameshereheshwa sana na mashaikh na maulama, wengine wakajaribu kuipinga, lakini ufahamu wa Ibn Taymiyyah hapa alikuwa hazungumzii yani uadilifu kwa maana ya la ilaha illa Allah, alikuwa azungumzia uadilifu wa kawaida, yani katika nchi kiongozi atakapokuwa mwadilifu, atakapopeana, manake kila mtu akampa haki yake, hata awe ni kafiri, Mungu atambarikia na Mungu atamlipa katika hii dunia, na nchi hiyo ina matarajio ya kuendelea. Lakini nchi yoyote ambayo itakosa viongozi wenye sifa kama hizi, basi Mwenyezi Mungu atatoa baraka na Mwenyezi Mungu ataleta ufisadi, na haina tamaa na matarajio ya nchi hiyo kuendelea, hata kama kiongozi wake ni Muislamu, ikiwa atakuwa ni dhalim na atakuwa mbali na uadilifu. Hili jambo lazima litiwe akilini na watu watazame. Sasa hapa, ndugu zangu Waislamu, viongozi wetu, nataka kuzungumza mambo mawili. Jambo la kwanza, sababu ya kupatikaniwa uadilifu, na jambo la pili, sababu manake sababu ya kuleta amani katika nchi. Sababu moja, sababu ni nyingi, lakini kwa sababu ya khutba aljumaa tataja sababu moja, na sababu moja nao vile vile ya kuvuruga amani katika nchi. Sababu moja, ndugu zangu, ya kuleta amani katika nchi ni uadilifu wa kugawa haki. Wenye haki wapewe haki. Uadilifu wa kugawa nafasi za kazi, arrajulu almunasib fi almakani almunasib. Kusiwemo kabisa masala ya kupendeleana, kabila langu, watu wangu, ikiwemo tabia kama hii, nchi yoyote haiwezi kuwa na amani. Lazima kiongozi wa kisampuli hiyo na timu yake yote watakuwa wao ndio wafisadi wakubwa wa kuvuruga amani katika nchi. Uadilifu ni kitu muhimu. Ndio wanadamu wametofautiana, wengine wamepewa uongozi, wengine, lakini haina maana kwa sababu ya kuwa viongozi nyinyi mmekuwa wanadamu wa kisampuli nyingine, mweza kufanya vile mnavyofanya, mkawadhalilisha na kuwanyanyasa wale watu wa kawaida, raia. Abadan, hawa raia wamekuwa raia wako kwa sababu ya wao ndio waliokuchagua kukufanya uwe kiongozi. Lazima uwazingatie kwamba ni wanadamu na wana haki zao kama wanadamu, na kila mmoja umpe haki yake. Ukimnyima mmoja tu haki yake akafanya lolote la kutetea haki yake, hauna ruhusa ya kusema yeye amefanya uharibifu, bali uharibifu mkubwa umetokana na wewe uliyemnyima mwanadamu yule au uliyemnyima mwananchi yule haki yake. Hivi ndivyo mambo yanavyokwenda, ndugu zangu Waislamu. Mtume wetu Muhammad ndiyo kiongozi wetu, alqaidu al-a'la al-a'zam sallallahu alayhi wasallam. Akafunza nini kuhusu uadilifu? Alipoiba mwanamke mmoja wa kisharifu, aya Mwenyezi Mungu ishateremka kuhusu anaiba akatwe mkono. Maswahaba wote walidangana, wakaona leo itakuwaje mwanamke mkubwa mwenye sharaf anayetoka kwenye kabila kubwa, itakuwaje mwanamke huyu akatwe mkono? Wakaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuzungumza naye, ya Rasulullah, ndiyo ameiba, lakini huyu mtu ya Rasulullah si mtu wa kawaida, huyu ni sharifa, huyu atoka kwenye kabila tukufu, atakatwa vipi mkono? Tena wakaenda wakamchukua mtoto ambaye ni hub ibn hubbi Rasulillah, yani kipenzi wa kipenzi cha Mtume sallam, Usama bin Zaid, kwamba Mtume kwa Usama haruki. Kwa hiyo wakaenda na Usama kuzungumza naye, lakini angalieni jawabu aliyowapa Alqaid, kiongozi huyu anayekuja kulingania uadilifu, aliyekuja kuweka usawa kwa watu bila ya kubagua watu baina ya rangi na ukabila, mpaka siku moja anakuwa mkali kumtukana au kumfokea au kumkemea. Abi Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu alipomwambia Bilal neno dogo tu, yabnata sauda, ewe mtoto wa mweusi, akamwambia afil islami saudaun wa baydaun wa hamra innaka mru'un fika jahiliya, wewe umeleta ujahil, bado una ujahili katika nafsi yako. Mtume huyu mwenye kulingania watu kwenye uadilifu aliwaambia wale maswahaba, walladhi nafsi biyadihi law saraqat Fatima binti Rasulillah laqata'tu yadaha, law angeiba ni binti yangu Fatima ningemkata mkono wake. Shufil adala.
Uadilifu ukikosekaniwa, ndugu zangu, wa kunyanyaswa baadhi ya watu, ima kwa sababu ya dini yao au kwa sababu ya kabila yao au kwa sababu ya unyonge wao, wakawa watadhulumiwa, wakawa watauliwa, hakuna anayetakia haki zao, amani haitopatikaniwa. Kila mwanadamu yuaumwa na kila mwanadamu hujitetea pale anapoweza kujitetea, lakini anapojitetea haiwi sasa yeye aanze kulaumiwa, kuambiwa unavuruga amani bila ya kutazama sababu iliyompelekea kufanya aliyoyafanya. Kwa hiyo moja katika sababu, ndugu zangu, za kuleta amani katika mujtama ni uadilifu. Na jambo ambalo, ndugu zangu, nilete kuleta ufisadi katika nchi yoyote au yenye kuleta kuvuruga amani katika nchi ni corruption, ufisadi. Na ufisadi, ndugu zangu, mara nyingi unatokana na viongozi alladhina yaishuna li anfusihim, wale viongozi wanaoishi kwa ajili yao wenyewe, kwa ajili ya masalih yao, kwa ajili ya mapato yao. Yuko tayari yeye kwa kuchunga maslaha yake amalize watu wote, la yubali nani atakayeishi, nani atakayekufa, mimi sio, la dakhla li. Na kwa lugha nyingine, ndugu zangu Waislamu, kwa lugha nyingine, hata kama mtu hataweza kuzungumza mbele za watu hivyo, lakini hali zao zazungumza hivyo, ni kama watu waambia sisi, siwezi kuacha mimi kupokonywa uongozi na nimeununua kwa pesa zangu. Hakadha yatabarun, nimenunua uongozi, nimetoa mamilioni, itakuwaje mimi nikose uongozi leo? Itakuwaje mimi nikose mapato yangu niliyokuwa nikiyatarajia kwenye kuwa kiongozi? Nitaingiza mali nitakavyo, nitafungua viwanda nitakavyo, nitamdhulumu nimtakaye, nimfunge nimtakaye, wa hakadha. Haya yakipatikaniwa katika mujtamaa, ndugu zangu Waislamu, haiwezi kupatikaniwa amani. Ni mambo yanayovuruga amani. Kumuona chokoraa akiwa tairi yuwachomwa kwa sababu amevunja Said Mira thamani yake 6,000, na uone kiongozi huyo ambaye yeye ndiyo kiongozi wa hao machokoraa, yeye aiba Kenya yote, wala shay, aiba haki za wanyonge wote. Gari lake peke yake analolitembelea yeye thamani yake ni fees ya machokoraa 50 wanaweza kusoma kutoka primary mpaka kumaliza university. Hiyo ni thamani ya gari yake 20 milioni. Ikiwa tutaka kuzungumza masala ya amani katika nchi yoyote, lazima watu wapige vita ufisadi katika nchi. Kila mmoja apewe haki yake, kila mmoja apewe haki yake, mwenye haki apewe haki na aliyekosea apewe makosa yake, na kila mmoja aadhibiwe kwa dhambi zake bila ya kujali aliyefanya kosa ni nani. Insha Allah rais akosee, lakini kama nchi ina adala, ina uadilifu na inajua masalih ya umma, rais anaambiwa umekosea, kosa lako hili na adhabu yako ni hii. Lau hakuna masala kama haya, ndugu zangu Waislamu, hapo amani lazima itavurugika. Said Mira zitauzwa kila siku, mama zetu watapokonya madhahabu kila siku barabarani, sababu watu wana njaa. Viongozi waliokuja, jambo la kwanza kulisha watu na kuwatoa watu katika mashakili na kuwapa watu kazi, na mpaka kila mtu awe anaishi katika hii nchi anaweza kula, pesa zote zile na uwezo wote ule tayari umeshanyakuliwa na viongozi wenyewe, kila mmoja kuchukua nafasi yake ya viwanda, kila mmoja kuchukua mshahara mikubwa na kutembea na magari makubwa. Lazima watu wataiba, wizi utaenea, viatu sasa kama utawatia moto nyinyi Waislamu wengine tusiokuwa na imani, mwamtia mtu tayari mamua kwa sababu ya kiatu bila kufikiria kwa nini ameiba huyu. Hiyo ni shauri yenu, lakini haya yatatokea. Lakini ndugu zangu Waislamu, tunapopima haya mambo na kutaka kuyatia kwenye mizani, tusitazame udhaifu wake yule tukaanza kumlaumu kwa yeye ni mwizi. Tutazame pia sababu iliyomfikisha kwenda kuvunja Said Mira nini. Mtu ikielewa ana kazi nzuri na anakula vizuri na anashiba vizuri na alhamdulillah, yani waishi mahali vizuri, serikali inasimamia, kwa nini aenda kafanya ufisadi kwenda kuharibu Said Mira? Lakini wako walioharibu zaidi ya Said Mira, na wako walionyanyasa umma kwa ujumla, na wako walioiba mali ya umma kwa ujumla, lakini hakuna haki inayotendeka. Jambo hili likiwa litawemo katika nchi yoyote, hadhi sunnatullah walan tajida li sunnatillahi tabdila, haiwezi kupatikaniwa amani. Yajueni hayo. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu wa ba'd. Ayuha alahbab, alintikhabat, uchaguzi ni kuchaguana, na haiwezi kuwa viongozi wote watakuwa ni viongozi. Si kila anayetaka kuongoza ataongoza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshawagawia wanadamu majukumu yao na kazi zao kama alivyowagawia riziki. Haiwezi kuwa yani watu saba wote wa viongozi, na ndio ikaitwa uchaguzi, bi maana achaguliwa. Yule ambaye itapita kadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa ndiye atakayekuwa kiongozi, ndiye atakuwa kiongozi. Qul illahumma malikal mulk tu'ti al-mulka man tasha wa tanzi'u al-mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika al-khayr innaka ala kulli shay'in qadir. Bilal ibn Rabah alikuwa ni abdun habashi, asili yake toka Afrika, sehemu za Ethiopia wakati huo wanasema Sudani yote ilikuwa ndio wakati huo, yani Habash. Alikwenda Makka abd, mtumwa wa Umayya bin Khalaf. Bilal ibn Rabah, ndugu zangu, baada ya mtume kuwa na ushindi na kuwa na daula yake, alikuwa na cheo kikubwa. Ingawa hiki cheo leo sisi kwa mtazamo wetu wa kidunia hatuoni kuwa ni cheo, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye rais, ndiye amir, ndiye qaid. Bilal mtampa cheo gani kwa mtazamo wa leo? Naibu rais? Makamu rais? Lana huwa muadhdhin Rasulillah. Muhammad sallallahu alaihi wasallam imam wa Bilal muadhdhin. Kwa hiyo alikuwa na cheo cha karibu sana. Walishindwa baadhi ya Waarabu kujua kuwa Mwenyezi Mungu ndiye anayemchagua anayemtaka. Walipokwenda kufutahi Makka, Bilal alipanda juu ya Kaaba kuadhini. Mmoja katika watu wa Makka ambaye bado uko kwenye ukafiri wake alisema, ma dhanantu anna alhayata tatulu bi hatta ara hadha alghurab alaswad yan'aqu ala alkaaba wa yati bihadhihi alkalimat. Sikudhani mimi katika maisha yangu kwamba Mungu atanipa uhai mpaka nimuone kunguru mweusi. Qatalaka Allah. Aweza kukanyaga al-Kaaba. Al-Kaaba ina thamani ndugu zangu Waislamu. Bait ambao Waarabu wote walikuwa wanaipa heshima yake. Sikudhania mimi kama, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ikhtara Bilal an yukan muadhdhin, awe ni muadhdhin wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu, masala ya kunyanyua watu na kuangusha watu na kuwa watu viongozi, hii ni kazi yake Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ikiwa masala ni haya ndugu zangu, kutakuwa na mwenye kushinda na mwenye kushindwa. Na Waswahili wasema asiyekubali kushindwa si mshindani. Hii lugha si khas, wallahi tuwaambia viongozi, maana haya si yetu sote, haya ni ya viongozi, na mimi nawaambia wao. Asiyekubali kushindwa si mshindani. Ama ikiwa itakuwa lugha yako wewe, mimi sishindwi, basi wewe ni fisadi mkubwa katika hii ardhi. Nani hashindwi? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na ngamia yake, alikuwa hashindwi. Siku moja alishindwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ngamia wake alikuwa akishindana na ngamia wengine, siku moja pia alishindwa, kwamba mwanadamu hawezi kudumu kwenye uongozi. Na natija ya mtu kuning'ania uongozi kwamba hataki kushindwa, leo tumeyashuhudia kwa macho yetu ndugu zangu, ni ibra kwetu. Tazameni viongozi wa Kiarabu, walikuwa kama kupe na viti, hawataki kuviacha, wameviacha kuviacha, na wameviacha vizuri au vibaya. Watu walichoka Sheikh, kwa maandamano tu na mabendera tu, wengine wakauliwa, wengine wako majela, wengine wakakimbia. Wa Tunis alikimbia, wa Libya alipigwa na watu kama mbwa akafa. Wa Masr yuko jela Sheikh, kesi kadhaa za mfuata. Na mwingine mpaka leo aona damu za mwagika hivi wa Syria, ameng'ang'ana tu, asema mimi niko tu, na inshallah siku moja atatoka biidhnillah tabarak wa taala. Hii ndio sunna. Haiwezekani ndugu zangu uongoze wewe tu mushik. Kwa nini? Mwenyezi Mungu hajaiweka hiyo sunna kwenye ardhi. Kwa hivyo ndugu zangu wasikilizaji, au ndugu zangu Waislamu, uchaguzi uko mbele yetu, lazim kuna wenye kushinda na wenye kushindwa. Ingawa maneno haya mimi ni ya viongozi, lakini kila kiongozi ana watu wake. Sasa nawaambia nyinyi na kujiambia mimi, Tusipigane, tusitete. Kwa nini tupigane? Wangu fulani mimi, wako fulani na wangu fulani. Mujue katika nyinyi wangu fulani fulani kuna mmoja wake atashinda na kuna mmoja wake atashindwa. Msidane mangumi nyinyi mkapigana mkatoana na madamu, na pengine hata pesa za kwenda hospitali huna, na huyo uliyepigana kwa ajili yake hakujui kamwe. Naomba Mungu kama atakukumbuka akipata iko cheo. Hatuanzi leo kupiga kura Waislamu. Tusipigane, tusitete, tusivuruge amani katika mujtama. Bali kwa lugha nyingine nawaambia, tukaeni tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alete amani na alete nguvu zake Allah na uwezo wake na kuchunga amani zetu katika mujtama. Hili ndio Muislamu anatakiwa afanye. Na wale ambao watakuwa hawajali wao ni washinde tu, hata kama watu watakufa, hao ndio tuwaweka mahali pao. Hao ndio wale viongozi wa ufisadi katika hii ardhi. Yani watu kama watakufa wafe, hata Kenya nzima kama itakuwa maiti watu wote wafe, bora mimi niongoze tu. Ndio wale tuliozungumza pale mwanzo. Ataweka miti kisha abebe zile skeletons za vichwa vya watu, aveshi, alafu aongoze. Maana watu watakuwa shakufa wote. Alafu kuna kitu kimoja, fiqhi moja ambayo imepotea katika jamii zetu, Mwenyezi Mungu atusamehe ya Rabb, ni fiqhi ya kutanazal. Hakuna huku kwetu tanazul, yani mtu ku give up lillah, lilumma, lilmasalih, kun rajul. Wallahi tukizungumza haya tumkumbuka Nelson Mandela, kila mmoja umpe haki yake, na kuwa yeye si Muislamu, lakini kuna mambo ya kiubinadamu alifanya hayawezi kusahulika na heshima yake imebaki. Ala ya'tabirun, hawazingatii hawa wengine. Si kila uongozi ndio unakupa jina. Sangine akiona mtu ashachoka, ashakuwa mzee, hatakiwi, yatanazal. Kwetu hakuna kufa sheikh kama kupe. Kuna mdudu mmoja sehemu za kwetu kule aitwa usubi. Usubi akikukalia akikuuma, wallahi habambuki mpaka utamuua na yeye. Wallahi kawaida huyo mdudu akikaa pale juu pale, huwasha kunadhiria roho yake. Atu umrushe haruki, ni umsage afe na wewe, yani atakufa kwenye mwili wako. Ndio sifa za baadhi ya viongozi wetu wa leo. Akishakupata kiti shekh, kufa kupona, yafe kwenye kiti lakini hataki kutoka. Mafi tanazo. Lakini mwenye ubinadamu, sizungumzi Uislamu peke yake, mwenye ubinadamu ahyanan yatanazal, aweza ku give up kwa masala kuangalia masalih ya umma. Nini wacheche? Khalas, mimi nimewachia fulani. Zingatieni haya. Ikiwa Waislamu walishindwa kuyafanya haya, je, wasio kwa Waislamu? Mwenyezi Mungu atujalie kila la khair. Mwenyezi Mungu atuletee amani inshallah. Atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Udhakkirukum bis-salati was-salamu ala rasulillah. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الصحابة رسول الله أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر إخواننا المسلمين في كل مكان برحمتك يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.